Na moja kwa moja kutoka CFM, jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Njombe imewahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa 9 akiwemo Betausi Salum aliyekuwa mtendaji wa kijiji cha Kipengere wilaya ya Wanging'ombe kwa makosa ya mauaji ya ndugu wawili. Hukumu hiyo imetolewa na Hakimu Zabibu Mpangule baada ya washtakiwa kukutwa na hatia katika kesi ya mauaji namba 11 ya mwaka 2019. Amesema washtakiwa hao wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na kosa la mauaji ya ndugu wawili Francis Chaula na Fabio Chaula. Na mnukuu alichokisema, kwa kuzingatia kwamba hapa kuna makosa mawili ya mauaji ya watu wawili wasiokuwa na hatia, mahakama hii kwa kila kosa inawahukumu washtakiwa wote kunyongwa hadi kufa sawasawa na kifungo namba 197 cha kanuni adhabu sura 16 ya 2022, amesema Mpangule. Amesema hata hivyo, kama kuna upande wa haja ya kukata rufaa kutokana na kutoridhishwa na uamuzi huo, unaweza kufanya hivyo ndani ya muda. Amesema washtakiwa hao mnamo Aprili 27, 2020 katika kijiji cha Kipengere wilaya ya Wanging'ombe waliwaua Francis Chaula na Fabio Chaula, ambapo taarifa za uchunguzi wa miili hiyo ambayo ilitolewa na daktari ni kuwa vifo vyao vilisababishwa na kuvuja damu nyingi iliyosababishwa kupigwa na vitu vizito kichwani. Viongozi hao wanaingia kwenye hukumu hiyo kutokana na kufanya vikao vilivyokuwa vikihusu mauaji kama ilivyoelezwa na mshtakiwa namba 5 kwenye kesi hiyo, wakiwa na kisasi cha kumuua Francis Chaula ambaye ni baba wa watoto hao kwa sababu amekuwa akiwasumbua katika maeneo tofauti. Mpangule amewataja washtakiwa waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa kuwa ni Fabian Chaula, Godfrey Ilomo, Aurelian Mgaya, Richard Chaula, John Bosco, Otmar Mtivike na Bitausi Salum. Kutoka Mtembeni, jina langu naitwa Awadh Omar Kaniki. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, pia tufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, jina ni moja tu, CFM Tanzania.